Wahenga walisemaga kuzaa ni utajiri, elimu ni mtaji na kamwe wema hauozi. Ni miaka 30 sasa tangu wanafunzi waliosomea kwenye Lycée Umoja jijini Uvira kuanza kurudisha shukrani zao kwa shule lao hilo lililowalea kwa elimu bora na kuwafunza uzalendo. Ni kutokana na mvua kali zilizonyesha jijini Uvira na kusababisha mafuriko makubwa yaliyoacha maafa mengi na kuharibu vitu vingi miaka kadhaa iliyopita, na shule hili la Lycée Umoja nalo lilikuwa miongoni mwa waathirika. Shule hilo linalopatikana pembeni ya mto Nyarumanga, maji ya mto huo yalipofurika yakabomoa kuta za shule hiyo na kuharibu mazingira na baadhi ya sehemu ya vivutio. Kutokana na hali hiyo, wanafunzi walianza kusoma katika hali isiyopendeza, huku wezi wa mitaani walianza pia kutumia sehemu zilizobomoka kuingia kwenye eneo la ndani la shule na kuiba kile walichoweza kukiiba. Vile Mungu si Asumani, kina mama ambao walimaliza shuleni hapo wa promotion ya 1994 walitembelea shule hilo na wakahuzunishwa na kukerwa sana na hali walioikuta hapo. Ndipo wakaona iwe vema waungane wote kuzijenga kuta hizo na waendelee kuona jinsi gani wanaweza wakafanya ili shule yao hiyo irudishe sura yake ya mwanzo na hata ipendeze zaidi. Na tulipofika maeneo ya shule ili kushuhudia maendeleo ya mradi wa ukarabati uliodhaminiwa na mama hao wanafunzi wa zamani wa Lycée, tulikutana na injinia anayesimamia ujenzi huo na alikuwa na haya ya kusema.
Bo, kibinafsi mi ni Alfred Chani Ilunga. Niko hapa mu qualité ya chef du projet ya hii muradi ya wamama, walichagula tu exécuter hii projet hapa. Niko directeur technique wa entreprise Kwetu Business. Na washukuru kwanja wa mama, paske hii tendo biko wanafanya sio ya kawaida kwa kuona mtu après 30 anarudia kwa masomo anakuya ijenga. Ni apostolat kubwa sana, na ninawaomba waendelee na ile moyo, wasiishie pale, wafanye vitu vingi, hata kama sio ku lycée, waende pia kwa masomo zingine.
Na baada ya hapo tulipata muda wa kuzunguka pamoja na injinia ili kuziona sehemu alizofanyia kazi.
Niko na mwalisomea.
Hapa kwenye unaona kosa mabloksima mupya,
Nilibapatiaka na mwana na mjukuu.
Kidogo muliongeza
pale tuliongeza, manake mtoto hata wa kidogo alikuwa anashimama nje na anaonekana yeye, donc facilement balikuwa wanaingia humu kuchuma maembe et consort.
Wajukuu watakui.
C'est pour cela tuliona tulirefushe pale.
Kurefusha tu na kule chini Kule
Na
Bon, pale kwenye unaona huko fondation na bloc za mupya njo fasi mtoni
balijenga. Ilibomolaka.
Alibomolaka.
Alors wakati ilibomolaka kwa hii masomo nayo akuweza anguka. Hii batima
Haikuangukaka, lakini bulongo iliingiaka masomo mpaka kwa ile niveau yenye unaona pale. Unaona?
ndo awina. Ndo wakati majenga au mkaitoa budongo tu swati semani.
Donc mule tukatosha bulongo, bulongo ilitoka kwa mbele, kisha shi tukakia intervenir nyuma juu ya kujenga hii mur. Donc ni hii mtoni ya Nyarumanga ndio alifanyaka hivi. Na ukiangalia
Maji iliingia mpaka madirisha humu na matope.
mule ndani utaangalia kwenye mai ilishiaka juu akuyapakaliwa rangi mpaka hivi. Ukiangalia ndani mule maklasi.
Na Brigitte si hakufika huko.
Hapa nako ni lupango ilibomokaka, juu saa mtoni alitombokaka akaleta bulongo ya mingi, sasa charge ikakua, ile charge njo iliangushaka ikibambazi.
Hii lupa hapa nako kulikuwa wazi.
Seki avant tuanze kujenga tulicreuser kwanja avant tuanze fondation, njo tukafanya élévation ya hii mur munaona. Bali intervenir hapa hii fondation tulikutaka, il paraît que sa Rubota bapatia ile masaki ya sima njo bajenga hii fondation. Mais shie tuliintervenir ku ile mur ya yulu, mur ya yulu munaona ya mupya.
Okay.
Ndio basi tulijenga.
Futa hii kazi yote ulifanya pendant siku ngapi boss? Hii travail yote ulifanya siku ngapi?
Bon, tuko na 2 mois, 2 mois et une semaine.
Mko construction. Na kule chini space ile kule ile ya mpya.
Kule nako ni tuliintervenir Pale ni mur ilikuwa fissurée.
Okay.
Kulikuwa muti moja iliotaka kwa ile colonne pale, ndio ikakuwa na tendance ya kusukuma mur, mur ikacéder, shi tukaikutana tukaidémolir, ndio tukajenga ya mtu. Nayo ni fasi kwenye mur iliangukaka, walikuwa wanatia yako mabambous seke mtu alikuwa anaingia ndani na anaweza toka facilement, na mambuzi zilikuwa zinaingia na zinatoka.
Alors hapa nako?
Gisi mnaona hii mur ziko vile ni mur shi tuliélever yulu juu ilikuwa mfupi, na hapa kwa maimage mwanda waonesha hapa hivi kulikuwa ni majiwe, kulikuwa uchafu sana avant tu intervenir.
Okay.
Donc tuliélever, kulikuwa kule all fasi tuliniveler, donc tukaremplacer ma bloc ciment ya par 20 tukatia za par 15, kisha ndio tukafanya hii crépissage munaona pale kwenye mnaona ndio ile fasi kwenye toli sali tobolaka kule vile
Okay.
mai kakuya quantité ya mingi ndio ikabomola ile lupango.
Alors, donc hii tunakuwa njia ya mai maana yake tu.
Donc nayo tulifunga hii tunaacha pale kale ka grillage tunatia ni njia ya mai, mais pour que mambuzi mamwizi wasikuwe wanaingia, ndio maana mliona tunatia kale ka grillage.
Hii mkatia grillage. Alors haizi sumbua sama inakia na uchafu mingi, inajibloquer pale uchafu.
Mai ikikuwa nakuwa na buchafu ni bonjo watakuwa wanafanya sasa maentretien.
Okay.
Maana ni kutosha ile buchafu kama inabana pale.
Donc hapa ndo kwa mwisho sasa.
Ndio kwa mwisho pale juu ya kufunga lupango.
Okay.
Donc hapa ni fasi kwenye kulikuwa hapana, walikuwa wanafunga hapa na lupango ya manjanja
Na kulenda na mai donc. Ah. Okay.
ilikuwa na séparer Saint Paul na lycée Umoja, tukadémolir ndio tukaanza fondation mpaka kwa hii niveau yenyewe.
Kutokana na jitihada hizo za ukarabati, baadhi ya wadau wa shule hilo ikiwemo mwalimu mkuu, walimu na hata wanafunzi walitoa maneno yao ya shukrani.
Moi qui est devant vous, je réponds au nom d'Andé Machito. J'étudie en première scientifique, première science. Vraiment, je vous remercie beaucoup pour avoir construit nos murs dans les anciens du lycée, pour avoir construit les murs du lycée qui étaient bâtis par la pluie. Nos journaux de classe étaient mouillés pendant que la pluie tombait. Vraiment, nous vous remercions beaucoup.
Niliona nikafurahi sana, mradi mkubwa sana kwangu. Niliwaza kama nilipoteza wakati, mimi naona kama sikupoteza wakati niwafundisha. Nazunguruka naona, nauliza nani anajenga hivi vibambazi vilikuwa vinabomoka. Anijulisha sema wanafunzi wa zamani wa kulise, wa binti wetu. Nikajisemea namna gani kumbe hatufanya kazi bure. Watoto walisoma kisha wanarudia wanza sasa kutukumbuka. Na inanifurahisha sana, sio niseme nini.
Tuko tunaona kadiri watoto wanatuletea msaada wenyewe unatupatia furaha zaidi. Ni kusema masomo yetu yenyewe iliundwa tangu mwaka wa 1962 ilikuwa inaisha zeeka sana na ilikuwa inaonekana chafu na haya sana kumacho ya wageni, lakini kwa kazi watoto wetu wanafanya, tunaona kama masomo inaanza kuwa na sura nzuri, na sisi tunaweza kujipigilia kukifua kama tuko na masomo.
Shukuru kwanza kwa mradi hii ya baélèves ya zamani ya lycée Umoja wanafanya hapa, na waza iko visible, haiko hata vya kushakia. Tuko vraiment très conscient du fait que hii partie ilikuwa na tatizo sana, tulikuwa na tatizo kwa sababu kulikuwa uchafu sana na kukukuwa mur, hakukuwa mur ene ilikuwa na protéger entre sie na lycée, hakukuwa mur na ilikuwa na occasionner ta ma évasion za mingi. Wagonjwa walikuwa navuka, wanatoka nje, wanaenda, wanarudia. Alors na kulikuwa uchafu sana, ilikuwa kama vile poubelle publique.
Moi, je suis sœur Romaine Mabaya, sœur de l'Institut Sœur de Saint-Joseph. En tout cas, en un mot, je dirais, Ce que les anciennes sont en train de faire pour nous, pour les lycées où elles-mêmes ont étudié, c'est une grâce. Nous les remercions. Nos remerciements commencent à Dieu et à chacune d'elles, qu'elle continue. Ça sera une histoire pour notre ville d'Uvira.
Mwalimu mkuu akiambatana na injinia pamoja na wawili kati ya kina mama hao wanaoendesha mradi huo, kwa pamoja tulizunguka maeneo yote ya shule ili waoneshe mahitaji yao kadha wa kadha ambayo bado yanahitaji kufanyiwa kazi.
L'internat. C'est ici que
L'internat, c'était en quelle année encore, ma soeur?
l'internat, je pense avant vous, hein, avant même.
Oui.
On a fermé à cause de la guerre, l'insécurité surtout.
Parce que moi, est-ce que dans le condo quelqu'un mon nyuma? Moi, en 88,
Mimi nilikiaka hapa mu combien 93. Ile année kwanza ilikuwa refu.
je pense que c'est une année avant.
Ça, c'était avant vous.
Ça doit être avant, non?
Avant. Je pense ici, c'était des dortoirs.
Ah.
Oui. Ça, c'était des... Ici, avec la pluie, hein, il y a la boue qui entre. La toiture. Mettez-vous.
Le plafond aussi, c'est à retoucher.
Si on pouvait nous aider avec des machines. Des machines aussi.
Tu vois cette chaire, c'est long.
Ça, c'est une petite bibliothèque où il y a des livres dans des armoires ici.
Ici, il y a nécessité de créer des fenêtres ici
Des fenêtres ici.
pour une bonne vision.
Oui, avec la salle de couture.
Avec la salle de couture aussi. Donc, il y a nécessité de créer des fenêtres.
Parce qu'il fait chaud vraiment.
Vous voyez comme il fait sombre aussi.
Ouais.
Il fait sombre et chaud.
Les ordinateurs sont très insécurisés.
Très Vous voyez 4 élèves, 5,
C'est un ordinateur.
C'est une étoile qui se trouve très proche. Ici aussi, il fait sombre. Quand il pleut, il n'y a pas. Voilà le pavement. Les murs, pas de peinture. Nous souhaiterons qu'on fasse aussi des fenêtres. Ce n'est pas propre.
Et la toiture est à remplacer parce que ça soigne
La toiture, ça suinte.
C'est tout comme la classe, madame, les élèves présents.
Oui, oui.
Oui.
C'est la quatrième année, la première année.
Première année HP.
Kwa maneno.
Cela signifie quoi? Cela signifie que le soleil.
La toiture.
La toiture est à remplacer.
Ile haina kazi, iko ferme. Kantine haiko continuel.
No, wakati wa masomo watoto hawezi kuwa humu.
Eh?
Tunafungula wakati wa recreation na tunafunga.
Mais ile pendekezo ulisema pale ya bakwa si kantini mnaweza kuwa mnasaidia sasa
Ile pendekezo tulisema kama tutaweza nyumba hii tutaweza kuwa tunafaa humu ile mawakati kama ni marecreation watoto wanapata ile quelque chose hapa.
ile kidogo.
Nyumba hii iko hapa.
Kuna wakati bana
Na hii madirisha, kuona kama tena hizi madirisha. Hizi madirisha za kuharibika hizi.
Vous avez la lumière ici. On a volé tous les ampoules. Tout était volé.
Par qui?
Pas les profs. Pas les élèves eux-mêmes. On volé.
Ce banc est trop rapproché ici. Ce n'est pas serré tout
Kuna tupige manani matabure. Dirisha. Kwa kujenga.
Toile d'araignée. Mpaka hivi bapeti bako naingia humu juu ya kuchuma maembe na mapera.
Ha. Ba garçon au ba petit tu?
Watoto wa mkartie.
Bamwizi basi tuseme.
Ah.
Na hata matabure yetu ya huku nyuma
Ona cheza na mange we, mbona hakuna mange ya kuivya hapo?
Ndio.
mingi ilipotea mu quartier, bagarson bako nakuya kuibeba wanaitia mu makampus.
Il y a pas le cadenas kuma nani kumilango.
Milango inaishaoza na madirisha pia.
Okay.
Pendekezo tunayo ni tungelipata concertina au mafil barbelé kutandika humu yulu ya hii ukuta.
Oui. Maki depuis bajenge bâtiment hapa mpaka hivi ameanza changer kwa.
Meni manjanja ya nguvu sana. Tangu ile 1962 mpaka hivi toiture ingali hii. Hapa mbao yote inaishaoza. Ukitembea pale yulu utatumbukia ndani.
Je pense que zinaweza vuya sana manake.
Unaona jinsi vinakuwa na kunjama hivi.
Kuvuya zivuya kile.
Zinavuya
Nafuya.
Hata kwa nje.
mai ilikuwa
Ingi.
Ndio.
Ingia tu masomo za
Hii yenyewe naona hapa ndio ile maji ya Nyarumanga mtoni. Sasa bomoraka ile mire ya pale nje, ndio ile udongo ikaingia mpaka hivi. Msile ya mpakani wako.
Hapa kwenye tuko njo ile terrain vide yenye tulipropose mu avenir kama tutaweza fanyizia hata batoto kasale kenye bataweza kuwa parafanyizia hata mo ma activité fulani, na surtout kisi kako nyuma ya maklase kako bien disposé.
Sasa iko nyuma.
Hii fasi hapa kwetuko sai
Faut kutia peut-être msingi juu ma nashuka hapa naona.
longo tena itaingia.
Unaona kama kulikuwa deja ba kosa ka kanali inalomba kukajenga mzuri, ndio ile maji.
Contre mvula siko. Sasa problème.
Na haya hapa ni baadhi ya mahitaji yao mengine ambayo walitoa kama ombi kwa kina mama hao.
Ikiwapendeza wakipata namna, Mungu awabariki, uangalie hii lycée yetu yao baiongezee masalles zingine na mabancs mzuri ya kuikalia batengeneze na masalles bangalie, inaweza tufurahisha sisi wote.
Ok, c'est que moi, je peux vous demander le bus scolaire. On a besoin des bus scolaires parce qu'il y a des élèves qui sortent très loin, très loin vraiment. Ils viennent en retard, ils marchent en pied vraiment. Nous vous demandons aussi les pupitres, les laboratoires. Nous avons besoin des outils.
Recommandation ninayo, ningelifurahi kuona kwa mfano kwa masomo yetu kuna kwa internet. Ningelifurahi pia kuona kama kuna kuwa bus ya kukuwa na beba wanafunzi, inaweza kunifurahisha zaidi. Na zaidi ya yote kutakatisha kwanza, kusafisha masomo yenyewe inaisha choka, manjanja inaisha zeeka sana na inakuwa haya.
Na isishie tu kwa hii upango, lakini wazaidishe, wafanye tena zaidi na zaidi, kwa sababu hata na sisi hapa ku centre hospitalier tuna matatizo mengi, tuna matatizo mengi. Tunaona hata kiwanja tungependelea watusaidie, watukumbuke na sie hata kidogo kwa kufanya mapave, kwa sababu udongo na uchafu wa mayani natusumbua.
Na katika hali ya kufikia mwisho wa tukio hilo, wawili kati ya kina mama wanafunzi wa zamani wa Lycée Umoja walijitoa kuwawakilisha wenzao, nao hawakukaa kimya, walikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama tuko hapa, mie kwanza binafsi jina langu ni Rukundo Furaha Odette.
Mimi ni Brigitte Asumani Nyota.
Na kama tuko hapa tuko ni donc sie tuko ba représentante ba ile année yetu, ile promotion yetu ya 1994. Nafikiri hii idée yetu haina muda mrefu, haina muda mrefu. Tulianza hapa mu ile 31 juillet ya hii année ya 2024.
Tulianza tu sa vile tu mchezo, tulikutanana tukasema benzetu benye biko inje balikamata ile mawazo ya kusema kama ni muda mrefu tuliachana, ça fait déjà 30 ans. Bakasema kama tufanye kwanza ile retrouvaille.
Kwa sababu hii masomo kameme ilitulea, ilitupatia maadhibisho mazuri na ilituwezesha pia kuendelea mbele. Kama leo tuko wamama wenye kusimama imara, wenye kufanya hii maœuvres, sababu tulilelewa katika hii lycée Umoja. Na wazo la kwanza ilikuwa sasa tulicréer le groupe WhatsApp, tukasema kwa kuposer acte kamwe ka reconnaissance tufanye pancarte. Njo ile ilitumotiver tufanye kwanza pancarte yenye itatuonyesha kama hii ni masomo yetu. Na wakati tulikuya sasa kushuka hapa ku terrain, tukakiangalia kama masomo iko na problème nyingi, lakini problème kubwa yenye ambayo tuliona ni hii lupango. Na ndio tukasema hapana, kumbe ile pancarte hayakuwa njo shida kubwa, shida kubwa ni hii lupango. Na njo pale tukasema kama tuanze kuchanga changa kidogo kidogo, tujihimize changa changa kidogo kidogo, tuangalie kisi tunaweza fanya kazi ya hii lupango pole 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 kwenye tutaishia, na Mungu ataendelea kutusaidia. Tunaendelea kuwasi waendelee kuchunga masomo vizuri, waendelee na ile bonne gestion, mtatusamee kuendelea kutia na français ndani, kugérer masomo vizuri, kuendelea kuadibisha watoto vizuri, na surtout kuendelea kukumbusha watoto wachunge kameme hii kazi ambayo tumefanya hapa, wailinde pia vizuri, kamati kama pia nao ni yao. Na ingine ombi tunaenda kuielekeza pia kwa walimu. Walimu pia tunawaomba vraiment waendelee na kupana ile discipline, endelee kufundisha watoto vizuri, wawe na conscience professionnelle, wawe pia na conscience professionnelle, pia na waendelee pia kuadibisha watoto vizuri, wakitia ka rigueur, kusikuwa ile familiarité entre mwalimu na mtoto haiko mzuri, ba éviter pia ma corruption. Bo effectivement befanyake, lakini ba pérenniser ile discipline ambayo na sisi tulipata hapa, ambayo inatufikisha leo kuwa wamama wa responsable na wanamke wenye kuwaza maisha ya kesho.
Sie kama vile waancienne tungeomba bale benzetu kuko bambele yetu, kuko na banyuma yetu, kama tulisema promotion yetu ni ya 94. Tungeliomba bale benzetu juu kufatana na kila tukizunguruka humu mwa ili lycée mungali kazi za mingi. Vile tulikuwa hapa mwa ile année yetu na gisi tunaona kuko changement moya ya kabambi sana. Njo tungeliomba bale benye biko batusaidie, à part sie bengine baone ingine maoni ile tuungane, juu banasemaka kama umoja ni nguvu. Kama bale bengine baamuke, mwenye iko na 100 francs, mwenye iko na 1000 francs, mwenye iko na 2000, kumbe tusaidiane, tuungane mkono kusudi kazi yetu iendelee, baone kameme kama na baprof nabo bafurahi na ba, nani ba préfet na benye banatusimamia baone kumbe tulilea.
Na walipoulizwa kuhusu kile wanachopangilia kukifanya kwa zaidi shuleni hapo, walijibu kama ifuatavyo.
Fatana na projet yetu pamoja na maombi, mutuombee Mungu, Mungu atujalie. Tuko tunataka tuendelee mbele. Juu sasa tunafika hapa tunakuta effectif ya banafunzi iko kidogo sana par rapport ya gisi wakati yetu tulisoma. Sasa tuko tunawazia kama tuangalie kama kufatana na gisi tutaenda, tuko tunatumika kuungana pamoja. Ndio maana tunaomba bengine baturejoindre tufanye hii kazi pamoja. Tunawaza kama vile kesho Mungu ataweza tusaidia musiku zijazo. De préférence tutaweza hata fanya kama ile wakati ya marécréation, tutaweza fanya hata kale ka projet, batoto wao wanapata ne fût-ce que motivation kidogo, soit restauration. Ile wakati ya marécréation banapata ile kama ni chai, kama ni bui, batoto banakunywa, hata baprof banakunywa, hayakuwa mubaya. Na tunawaza tuendeleshe kazi, tutakatishe lycée. Mkiiona iko buchafu, tunataka avenir kesho lycée ikiwe kitu kimoya kenye kitafurahisha batu kusudi na banafunzi baonekane tena kwa wingi.
Perspective d'avenir yetu tunatarajia pia, sa vile dada alisema, mwa ile hali tu ya kuongeza effectif, tunaweza pia tuko tunawazia kwa mapenzi ya Mungu na wengine wakijiunga pamoja nasi, tunaweza pia pendekeza kuwa tunahudumia watoto wa lycéens, surtout wale bene biko mu mafamille démunies, bale mafamille haijiwezi, tunabahudumia mwanzo wa mwaka mauniforme na macahiers Na ile inawasaidia, ina épargne wazazi wanabakia tu na ile charge ya prime, na sisi tunawasaidia kwa ile macahiers na uniforme. Na hata Mungu akitusaidia tunaweza kamata wale wa wenyewe wajiwezi. Kuko wabinti wengi sana wanapendelea kuisoma ku lycée, lakini unajikuta kama wazazi hawana moyen, na kuko wengine labda wanaanza masomo na wanakata katikati ya mwaka. Wale wote kama Mungu anatusaidia tunaweza kuwa tunawahudumia pia, tunawalipia ile prime mensuelle pour que nao Mungu awasaidie wamalize.
Usikose kusubscribe channel yetu.